Kama ilivyo kawaida ya Mahakama ya Tanzania, kabla ya kuanza shughuli zetu za kimahakama, huwa tunachukua wiki moja na kuita wiki ya sheria, na vile vile tunakuwa na siku ya sheria. Baada ya hapo ndio shughuli za kimahakama zinaanza. Kwa mwaka huu, sambamba na maadhimisho haya, pia tunaadhimisha miaka 100 ya Mahakama Kuu ya Tanzania tangu ilivyoanzishwa. Naomba nichukue nafasi hii vile vile kuwashukuru watumishi wote wa mahakama ambao wamesaidia kuiweka mahakama katika hali nzuri kwa hiyo miaka yote 100 iliyopita. Vile vile kwa sababu tutapata muda mwaka huu mzima kuangalia historia ya Mahakama Kuu, kuna mambo mengi sana ambayo tunaweza kujifunza kutoka Mahakama Kuu na kujiuliza imewezaje kutumika kama chombo cha kikoloni na imewezaje baadaye kubadilika na kuwa chombo cha nchi huru, ilifanyaje kazi wakati wa zama za chama kimoja, ilifanyaje kazi wakati wa vyama vingi, na imewezaje kufanya kazi katika hizi zama za karne ya 21 zenye ushindani na mapinduzi ya 4 ya viwanda. Kwa hiyo kuna sura mbalimbali ambazo tutazijadili katika kipindi cha mwaka mzima katika kusherehekea Mahakama Kuu. Maadhimisho ya kuhitimisha maadhimisho haya ya wiki ya sheria ambayo yataanza tarehe 23 Januari na sehemu kubwa itakuwa Dodoma. Maadhimisho ya wiki ya sheria yataanza tarehe 23 hadi tarehe 29 Januari katika viwanja vya Nyerere Square Dodoma. Na hii ndio itakuwa ni wiki ya sheria. Sasa kabla ya kuanza wiki ya sheria, kutakuwa na matembezi kama kawaida yetu yatakayofanyika siku ya Jumapili tarehe 24 Januari huko Dodoma, na mgeni rasmi kwenye matembezi hayo anatarajiwa kuwa ni Makamu wa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan. Matembezi yataanzia Mahakama Kuu Tanzania Dodoma na kuishia kwenye viwanja vya Nyerere au Nyerere Square. Sasa kutakuwa na wiki nzima ya maonyesho katika viwanja vya Nyerere Square na vile vile katika sehemu mbalimbali nchini kama kawaida yetu. Lakini kilele cha maadhimisho, yani siku ya sheria, itakuwa ni tarehe 1 mwezi wa pili katika viwanja vya Chinangali jijini Dodoma. Na mgeni rasmi siku hiyo anatarajiwa kuwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mheshimiwa Dr. John Pombe Joseph Magufuli. Kwa hiyo tungependa sana wananchi wote washiriki tena katika maonyesho hayo na vile vile tuwe pamoja katika siku ya sheria, kwa sababu kuna mambo mengi sana ambayo yatazungumzwa na kujadiliwa. Kauli mbiu ya maadhimisho haya ambayo yanaambatana na miaka 100 ya Mahakama Kuu inalenga kuonyesha maudhui ya ufanisi na wa utoaji haki katika kipindi cha miaka 100. Kwa hiyo kauli mbiu itakuwa ni miaka 100 Mahakama Kuu, mchango wa mahakama katika kujenga nchi inayozingatia uhuru, haki, udugu, amani, ustawi wa wananchi kati ya mwaka 1920 na mwaka 2020, kipindi cha miaka 100.